Hey, so dada yenu wa taifa bana ameamka na ametupostia hii video. Hii video amezungumza humu ndani, ameongea ujumbe mrefu tu, na huyu bibie huyu waga anafuta sana posti zake. So leo nimeiwahi. Kwanza ameandika kwamba good morning, saa 2 asubuhi huku ndio naamka, nipo kwenye gateway ya na Lemubebes. Nyie ni hivi? Faiza ndio amerithi ugomvi wa Lemutus Kibamia. So huyo kila siku atakuwa akilala akiamka anawaza Mange Kimambi, na mimi nitakuwa kila nikipata ishu yake na wapostia. Yani ni hivi, huu ugomvi na Faiza ndio kwanza umeanza. Sasa basi mimi sitokuwa namjibu kila kitu, maana mimi ni dada wa taifa na dada wa taifa hatakiwi kurudia vichambo vile vile kila siku. Okay, anaendelea kwa kusema kwamba inabidi nije na material mapya. So hii show ya Faiza mtaenjoy kwa miaka mingi tu. Niko naye huyo na kuna issue naisubiria ikitiki tu. Yaani hiyo itakuwa ndo le Hiroshima, kama ile Hiroshima niliyompaga Lemutus na maumbile yake. Nyie tulieni tu, mambo mazuri hayataki haraka. Lastly, Faiza wa kuonewa huruma tu, maana analaana huyo mpaka mtoto kazawa laana, na ndio maana mtoto ana baba Mmarekani ila mtoto ana passport ya Kimatumbi. Baba yake amegoma kumpatia uraia wa Marekani, eti oh, baba Lee kaleta zawadi ila Sasha hana zawadi. Huyo baba Lee analeta zawadi ya toys badala ya kutoa zawadi ya uraia wa Marekani. Huyu Faiza Ali amehonga huko, ndio kampa nyumba za wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa mashirika. Faiza anafanya kazi shirika gani? Rushwa rushwa. Sasa tupite basi tuweze kuona ni nini Mange Kimambi ambacho alikuwa anakizungumza kwenye hiyo video ambayo ameamka leo.
Jamani, ndo naamka, alafu sitaki kila nikiamka bwana nikute huko message. Cha kwanza message zenu, tapeli wa taifa amekutukana, sijui tapeli amekuposti, sijui Faiza nini. Bwana sitaki. Mi niko zangu huku Five Star Hotel na Lembebes kwenye garden mitoko, alafu nyie mnaniletea habari za masingomaza waliochunda eh? Mnaniletea mi habari za masingomadha saizi ya kazi gani mimi? Anyway. Good morning guys.
So huyo ni Mange Kimambi. Kwa wale ambao mlidhanigi kwamba Mange ni bubu, mkae mkijua kwamba Mange anazungumza na leo mmemsikia sauti yake. Mara nyingi Mange amekuwa ni mwandikaji tu, sio mzungumzaji sana, kwa sababu anakuwaga na kigugumizi.
Akinama kuna hema.
Yale yale shoga yangu unayosemaga mtu akiingia na unajua kupitia uko chini.
He, haya bwana. Kwa kifupi ni kwamba Mange Kimambi na Faiza wamekutana, maana hawa watu bwana wote vichwa vibovu. Yaani wao swala la kuchambana kwao ni kitu cha kawaida na wala hawaogopi chochote. Yaani Faiza anaweza akaamka tu akaanza kumchokoza Mange Kimambi, eh? Na Mange anaweza akaamka tu akamwamkia Faiza, unajua, kwa sababu watu hawa bwana wamekuwa katika bifu hili muda mrefu sana, na hii ni kutokana na Mange amekuwa akimwandika mara kwa mara Faiza, na Faiza naye hapendi. Kwa hiyo anaona okay, kama mimi nina uwezo wa kumposti Sugu na kumwongelea vile nataka, Mange ni nani? So Faiza amekuwa ni mtu ambaye anajilipua wala hajali siri zake kuweza kuanikwa hadharani wala nini, na kubwa kuliko ni kwamba huaga akanushi. Yani kwa mfano Mange, kuna story alisema kwamba Faiza sijui alizaa na Sugu and then akazaa na ndugu yake Sugu wa hiari, lakini Faiza alichokuja kukisema ni kwamba he, mimi nilidhani una story mpya, kumbe hizo za zamani. That means kwamba Faiza yeye hajakanusha chochote na pengine amekubaliana na hilo swala na halimdisturb kwa namna yoyote. Na hii kitu Faiza mwenyewe anaona kama ina nani hii, yani inamkata Mange kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Mange anapokuchamba anategemea kwamba roho yako ipapatike, anategemea roho yako iende mbio, lakini sasa anapokutana na matokeo kama ya Faiza.
Hapo inakuwa design kama inamkata hivi, lakini Mange ameshajua kwamba Faiza anaumia ndani kwa ndani, na Faiza juzi amelithibitisha hilo baada ya kusema kwamba sisi tunaumia unavyotufanyia hivyo, angalia mpaka watu wengine wanafariki na nini vitu kaa hizo. Lakini Mange bana, uchokozi wake sijui kama kuna star hapa Bongo ataelewana na Mange kiukweli, na kama wapo basi ni wachache sana. Lukamba ashaingiaga katika mgogoro na Mange mkubwa sana, lakini Lukamba naye pia akamtolea uvivu sana Mange, hakutakaga kunyamaza kimya. Na leo bwana Lukamba ametupostia hii video ya Mange, alafu caption sasa anakwambia bebi wako anajua kutingisha kile kile au ndio amesoma sana. Haya, twende YouTube, akatagi hapo link yake kwenye bio mkasikize wimbo wake, lakini ndio amemposti Mange Kimambi bwana akimtolea mfano. Na mkumbuke kwamba Lukamba Shegi kuposti na kusema kwamba anamtaka dada wa taifa, anataka awe bebe wake. Yote hii ni katika kuleta maskhara na utani utani tu. Unajua sometimes hizi mambo ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao kati ya Mange na hawa mastaa, mimi waga nazichukuliaga kama ni wanafanyaga jokes sometimes, lakini sometimes inakuwaga inaumiza ukweli, unajua, kwa sababu hamna kitu kinauma kama mtu aje akuseme insecurities zako, aje atoe siri zako ambazo mwenyewe hukuwahi kutaka watu wazijue, lakini kwa bahati mbaya moja tu ikatoka, basi zote ukazikuta ziko nje. Kwa hiyo watu wanakuwa wako depressed, wanaumwa wengine, yote ni kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao. So kitu ambacho mimi naona ni best sasa hivi kukifanya ni kukaa private, yani kuwa na privacy na maisha yako, kwa sababu endapo utajiposti sana na kuyaanika mambo yako, basi kuna siku yatakuja kukugharimu. Kuna Mange Kimambi leo, lakini hatujui kesho atatokea mwenda wazimu gani mwingine ambaye anaweza kuja kufanya vitu vya ajabu na vya hatari, ukajikuta na wewe pia uko matatani. So mambo ambayo yamekuwa yakiendelea jamani ndio hayo. Mange ndo ameshaamka tena na anakwambia Faiza sasa hivi ndio target yake baada ya Lemutus kuweza kufariki, na mnajua kwamba Lemutus ndio alikuwa hasimu wake nambari 1. Kwa hiyo sasa hivi Faiza ajiandae, na ameshampachika na jina, anamuita tapeli wa taifa. And of course Faiza na yeye hataki kabisa mchezo mchezo. Akiamka asubuhi akijisikia kumchamba Mange, basi Mange atakoma hiyo siku.